Ndio.
Natokea Kibaha maili moja. Mimi hapa baba nina mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja tu.
Nakumbuka nilikuja ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Ndio.
Ulinigusa ukaniambia kwanza naona unaota ndoto usiku saa, yaani unaota ndoto za unafanya tendo la
Unafanya mapenzi, maliza kabisa.
unafanya mapenzi na mtu usiyemjua.
Ndio.
Nikasema ni kweli baba.
Mimi nilijuaje? Niliweza kuingia mpaka kwenye ndoto zako. Ehe, twende.
Alafu pia ukaniambia na upande wa kushoto pia unasikia maumivu makali. Nikasema ni kweli baba. Na ukaniambia yaani kama kuna vitu vinatembea tembea tumboni. Nikasema ni kweli. Alafu pia ukaniambia na kuna muda unahisi kama yaani kama mjamzito. Nikasema ni kweli kabisa. Hivyo muda tumbo inajaa nahisi kama vile nina mimba. Basi yaani kiukweli nashukuru Mungu kwa sasa hivi ile hali imepotea.
Imefutika.
Alafu pia nilikuwa na tatizo la overbleeding kabisa.
Overbleeding.
Yaani nilikuwa
Unaingia siku zako kwa muda mwingi uliotarajiwa.
muda mwingi sana kabisa. Naweza
Ulikuwa na muda gani?
tangia niko pre-form 1 nasoma.
Ukiingia unaingia kwa period gani? Kwa muda gani? Mwezi, siku tatu, siku ngapi?
Yaani baba hata miezi mitatu nafululiza kabisa.
Unafuliza. Na umesumbuliwa kwa muda gani?
Miaka mingi hata 15 almost.
Sawa. Ulisha kuombea ukaenda sehemu yote?
Nimeenda makanisa mengi baba.
Usitamke majina.
Nimeenda makanisa mengi sana.
Ndio.
Ila nashukuru Mungu, yani nimefika hapa baba, tangia umeniombea ile kwanza ile hali tu ya yani kujihisi kama ni mjamzito imepotea. Alafu pia nilikuwa yani vile nikitembea kutoka hata mpaka pale, yani kama nataka kuanguka, kwa inabidi nikae kwanza nitulie, alafu ndo niinuke niendelee na safari.
Nani anasema huduma hii idumu milele katika jina la Yesu? Barikiwa na Yesu.
Yaani kwa namshukuru Mungu sasa hivi hali haipo, na hata ile ndoto usiku kuota imepotea kabisa.
Yesu ameizuia.
Kabisa, yani sina. Alafu nilikuwa sina ile utaratibu wa usiku kuamka na kusali na kusoma Biblia.
Ndio. Walikuwa shaufunga moyo wako.
Yaani nilikuwa sina kabisa. Lakini nashangaa siku nimeamka tu asubuhi namwambia mama, naomba Biblia yako, mimi nitanunua kwangu, lakini naomba niazime ya kwako.
Akashangaa.
Akashangaa akasema, wewe Lina wewe.
Sinisemaga kwa wakati mwingine roho zenu zikilala za giza na kufa, ikiamka itayajua majukumu yake.
Kabisa. Yaani sasa hivi naamka kwanza ikifika tu saa 6 nasema silali, yaani mpaka saa 7 ifike nianze kusali. Na
Nani alikwambia utakuwa usale saa 7 peke yake? Mwanangu sikiliza. Sikiliza. Nifundishe kitu kidogo hapo. Kuomba ni wakati wote. Kuna wakati huwezi kuomba saa 7, hata ukiomba saa 4 Yesu atakusikia. Halo? Na wengine wanalenga kuomba saa 9. Sikiliza, saa 9 sio wakati wa maombi. Saa 9 ni wakati wa sadaka. Yesu alitolewa saa 9. Saa 9 ni wakati wa kushika sadaka yako kusema Yesu, hii ni sadaka natoa kwa ajili ya ukombozi wa familia. Kwa sababu Yesu alitoa sadaka saa 9 exactly ndiko alikokufa. Kwa hiyo muwe makini kidogo. Mwanangu, usisubiri saa 6. Ukisikia umechoka unataka kulala, ujue mwili wakati mwingine unachoka, hata Yesu alilala. Omba, nyooka, nenda kwenye usingizi, mwambie Yesu naomba niendelee kuomba kwenye usingizi. Utaomba, twende.
Amina. Yaani baba kiukweli nilikuwa naamka saa 7 kwa sababu yani kuna muda mwingine hata saa 9 naweza nikawa nimeamka alafu nakosa nguvu, nasikia baridi, jasho linanitiririka. Kwa hiyo kabla ya hapo.
Kabla ya hapo sio?
Ila kwa sasa hivi hali haipo.
Kwa saikolojia ilikuwa inakwambia sasa naweza kwa
Yaani saa 7 nasilali mpaka saa 10 nasali tu yani.
hapa nimeelewa.
Yaani kwamba nilikuwa nimejenga ile akili kwamba nahisi kwamba huyu mdudu anakuja usiku saa 8, kwa hiyo naamka na mimi hivyo hivyo naamka.
Sasa hivi mwanangu bouncer yupo Yesu mwenye misuli minene atamtandika.
Amina. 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 Kiukweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Hivyo vitu ambavyo wote ambavyo nimevizungumzia baba havipo tena, yani nipo tu vizuri. Na nakumbuka ile ilikuwa Jumatano nilikuja nikakwambia baba mimi naona yani bado overbleeding bado, ukaniambia naifunga.
Ndio.
Yaani baba siku ile kesho tu mimi yani niko vizuri wala imekata kabisa.
Yaani kwamba naifunga hapa. Wala sikushika, naifanya tu hivi.
Uniambia tu naifunga. Yaani baba kwa kweli kesho yake naamka asubuhi ile hali imekata kabisa mpaka sasa hivi na wiki ya pili imekata
Ukae sawa sawa kama Mungu alivyokuumba.
kabisa.
Yeah. Period yako itakuwa inaenda siku 3, 4, 5 hapo.
Amina.
Utakaa sawa. Mungu akubariki sana.